Jamani, huyu anaongea Kiswahili, tatizo nini?
Tshabalala, wiki ya pili toka tumeanza mazoezi kwa mara nyingine baada ya likizo ya corona, labda maandalizi yakoje?
Maandalizi kiukweli tunaendelea vizuri kama mnavyoona. Wachezaji wana morali kwa kuelekea katika zetu ambazo zinataka kuendelea.
Labda ni kitu gani ambacho mmekiona mwalimu amekiongeza katika mazoezi ya leo?
Kikubwa kwanza, tukiwa tumeingia, mwalimu kwanza amepima fitness za wachezaji wote, na kiukweli tunashukuru Mungu kwamba wachezaji wote tulipokuwa mapumziko kisha janga la corona, mazoezi kwa tunafanya nyumbani, na kiukweli tumekuwa katika hali nzuri, kwa mwalimu amefurahia hilo, kwa imekuwa rahisi kwake kuendelea na program zingine.
Yote kwa yote, sasa unawaambia nini wana Simba kuelekea katika michezo yenu ambayo ligi na
Kikubwa tu waendelee kutusupport na sisi kama wachezaji tunaahidi kuendeleza pale ambapo tumeishia kwa kuhakikisha kwamba tunatetea ubingwa wetu.
Tunaona kwamba baadhi ya timu nyingi za mpira duniani kuonyesha kwamba wameguswa na kifo cha George Floyd yule Marekani. Nyie kama Simba tunaona ndio wa kwanza kufanya kwa Tanzania. Nadhani ujumbe utafika vizuri kwa watu.
Ya, nafikiri utafika kwa sababu sisi kama wachezaji wa Simba nafikiri tutawakilisha East Africa na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri kuungana wenzetu wote duniani.
Na nataka kujua labda kwamba ligi ilikuwa haijapangiwa siku ya kwanza, lakini pia before, kama unakumbuka, wakati mnaanza mazoezi tamko lilikuwa ni kucheza kwa kituo kimoja, lakini ghafla imebadilika, inatakiwa kila timu itaenda itacheza nyumbani na ugenini. Hili badiliko kwenu halijawaathiri chochote?
Sisi kwa upande wetu halijatuathiri kwa sababu sisi ni wanajeshi na tupo tayari kupambana kwa njia yoyote. Kwa hiyo halijatuathiri, kikubwa tu tupo katika focus yetu ile ile ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kutetea ubingwa wetu.
Ni kwa muda mrefu sasa mlikuwa nje ya uwanja.
Vizuri kiukweli, na kama kuhakikisha kwamba tunatengeneza fitness yetu vizuri, kuhakikisha tunaendeleza zile mechi zetu zimebaki za kuwania ubingwa wetu.
Nadhani Simba iliyopita ile ya moto ambapo kabla corona haijaingia na Simba hii ambayo corona ina ambapo inakuja Juni 13. Unadhani ni kitu gani ambacho mtakiongeza?
Watu wengi wanasubiria kuona baada ya mapumziko, je, timu nyingi zinarudi vipi au Simba atarudi vipi?
Yes.
Kiukweli niwatoe hofu mashabiki wetu na wapenzi wetu kwa ujumla. Nafikiri itakuwa ni zaidi ya vile ambavyo tumeishia, kwa sababu tupo karibu na ubingwa. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kuna vitu tutaviongeza zaidi vya utofauti. Kwa hiyo naamini watu support, tutatetea ubingwa.
Mtaweza kumudu vipi labda kwenye hii swala la kucheza nyumbani na ugenini kuhusu kujikinga maambukizi ya ugonjwa huu wa corona?
Nafikiri mpaka serikali imeamua kurejesha michezo, nafikiri wanajua njia gani za kuweza kuwapa viongozi wetu na kutukabidhi sisi kwa ajili ya kujilinda. Kwa naamini kila kitu kitaenda vile ambavyo tumeamuliwa na vile ambavyo tumepanga.
Wengi wanaamini Tshabalala, ligi ikiendelea alafu ikasimama ghafla kama ilivyosimama, kurudi katika mwendo ule wa uendelezo wa ushindi wa back to back inakuwa ngumu kupatikana, kwa maana kuna rhythm fulani inakosekana kwa wachezaji. Kwa upande wako unaamini vipi?
Sisi wachezaji wetu wengi ni professional, wanajitambua. Kwa hiyo naamini hakuna asiyetambua umuhimu wa kuwepo Simba na hakuna asiyetambua umuhimu wa mechi zetu ambazo zimebakia, kwa sababu tumebaki na mechi chache ambazo tukizifanya vizuri hizo tunatetea ubingwa wetu. Kwa hiyo tutafanya vizuri na tutahakikishia kwamba hatukuwa katika mapumziko yetu hatukuwa tumedelay wala kujisahau.
Asante.
Haya, asante. Hapana. Haya sasa. Haya sasa. Tatizo linaanza. Nataka maswali yaliyo mengi kwa Tshabalala yawe mengi kwa kocha. Haya.
I understand Swahili now.
So,
Unga unga.
can you try speaking Swahili?
In Swahili?
Yeah. Just try.
I only know two words.
Welcome, coach.
I don't want to learn.
Okay, welcome, coach.
You know why?
Welcome.
Then I don't understand what the newspaper
Ah, why? Why? Here you go.
Then I don't understand what you write.
Coach.
You can write. I don't read.
Why?
I I make a story or you have questions?
You make it, make it, make any.
I make a story?
Make story, then we'll ask questions.
Make
I would like to go on holiday after the season. I can't make any story. Eh? I don't have to talk about football.
Football training.
Ah, football. Okay. No, this week we went into another component of football. The first 4 days were endurance stamina. From this week we went into a higher intensity. We had some 11 against 11 between ourselves yesterday morning. Today was recovery. It was an easy, easy session. And tomorrow, Friday and Saturday, the intention will even go higher up to draw back on Sunday. We also integrate the tactical part in the training sessions because the first 4 days was only, or the focus was more on the physical. Now it's a mix between high intensity and tactical things on training. You can see that two guys are training individual because they came a little bit later than the rest, so they have to catch up. From tomorrow, two guys will be integrated in training sessions, in the normal training sessions. What else can I say? Chama will be back on June 8th, so that means he has almost 10 days. He's 10 days behind the others. He has an extra individual program he has to do at home. And when he comes, he will be training individual before he will be integrated in the training sessions, so he's running behind. Shiboub is still an issue. The country of Sudan is still in a very strong lockdown, so it's not story that we will have him back soon. So it will take some extra time. And for the rest, the good part is that everyone is fit. Until now, we don't have any injuries, so that means that the work we do step by step is increasing, but without any injuries. Fatigue, of course, when you go into preparation, training sessions are, or the quantity of training sessions is higher than in the normal season or in the competition period. So it's normal that guys have fatigue, but no injuries. So that means everyone can train, everyone can do every time the tactical sessions as well. So that's what I want to keep, because if someone gets injured, that means he will miss 1, 2, 3, 4 sessions, and then his level is dropping down again. So we have to keep everyone fit until the start of the league, and so we can pick in the first game the best 11 to start the league again on June 14th.
Friend match.
Friendly matches?
Yes.
Maybe.
Any?
Maybe.
No.
Maybe.
It's almost 2 weeks since you started exercising.
1 week.
1 week?
Yes.
Okay, 1 week. Do you think the players have returned to their standards?
No. And that's impossible. You cannot erase 2 months of holiday in 1 week. Normally, a normal preparation for a normal season takes 6 to 7 weeks. So now come, and then you have only a 4-week break. And now they had a 8-week break and be back in 3 weeks. That's impossible. You can bring them to a certain level. That's why I want to keep everyone fit, because if they get injured now, then they lose again time to get fit. So we have to keep everyone on board and make it step by step. I don't want to burn guys. It's not the intention that we will be fit in the first 3 games and to give everything and then have so many injuries or a drop in physical load that the end of the league and the cup is not ours. So we have to build it very carefully, step by step, that we can be fit during the 6-week period of league and also be good in the cup at the end of the weeks. So it's not to be giving everything and give them fitness in 3 weeks. That's impossible, but we have to build it up bit by bit. And maybe, yes, the first game will still be at 80% or 70%, and I will take it that way. That doesn't mean we will not play to win. That's something different. But you cannot make anyone, even the fastest guy in the world, in 3 weeks, or the Kenyans in 3 weeks, they will not get to win the marathon. So everyone needs training, everyone needs time. So in 3 weeks, we will not be fully fit.
How about, there are some coaches who are complaining about the timetable to be tough for them. What about you?
It will be tough for everyone. And I think It's a better schedule than what we had in February and March, because in February and March, sometimes we had games with only 2 days of rest. Now at least there are 5 days in between games, 3 days in between, 4 days in between. So I think the schedule is much better than what we had. And then I talk about Simba because we had more games than other clubs in February and March. So for us, I think it's a better schedule. The order of games for us doesn't matter. If we play Ruvu first or Azam first or whatever, you have to take them one by one. And I'm happy with the schedule.
Okay, what about the issue of George Floyd? I see that so many teams have been touched with that issue. And Simba in Tanzania, you are the first one to do that. Do you think the message will be reached to the society?
I hope so, but I think the problem here about racism is maybe less. I don't know the country that well, but there's no contradiction between white and black here in the country. Everyone is only me, I'm one of the exceptions. But even here you can see that Muslims and Christians, they live in harmony. There are other countries who have a lot of problems between religions. So I think this country is not into that problem. But I hope, and even FIFA is doing a lot of a good job about racism the past 3-4 years with video clips. So I hope the message spreads all over the world. And I think racism is a big issue, and not only racism, but also when you go to schools, some kids are, I don't know the word in English, but sometimes you have the bully guy and they treat some smaller child. That's also racism for me. It's not only about color or religion, it can be also in school, the tiny guys, they get... So everyone is equal, and that's how I try to treat my players as well. Everyone has to do the physical test, everyone has to do this, and then we treat everyone equal. And I think that's a message for the whole world, that there should be no difference between religions, color of skin, or age or whatever.
Coach, you are going to play Azam in the Federation.